The King of glory is here. The King of glory is here. Higher, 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 is here. Higher, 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 the King of glory is here. Mandarabalabo. Higher, higher, hey, higher, is here. Maya kasakata mandorobosi granda mandarakaya kasata. Unastahili heshima, unastahili kuabudiwa. The King of glory, we worship, we worship, we honor you, we honor you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Bragle sete mete keria lara labi sotomoya. Preleri babakota mate dedele kosai. Kayendelelele sikiri masaya. Randa mataka, randa makokosi, randa mayenderirasa, korabaya kayama, kandara lalasira, korila labashanda baba baba baba. Ay, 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 ay. The King of glory is here. Ay, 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 yes, ay, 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 ay. The King of glory is here. Ay, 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 hey, ay, is here. Mshangilie Bwana, haleluya. Makofi kwa Bwana, haleluya. Makofi kwa Bwana tena, haleluya, haleluya. Ongeza makofi kwa Bwana, haleluya, haleluya. Ongeza makofi kwa Bwana tena, haleluya. Anastahili yeye peke yake. Haleluya, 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 haleluya. Yeah. Ay, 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 ay. The King of glory is here. Ay, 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 is here. Ay, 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 ay. The King of glory is here. Ay, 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 is here. Sema nasi mfalme uliyeko hapa, wewe ni mfalme wa utukufu, tufundishe, tuko tayari kusikia kutoka kwako, katika jina la Yesu, amen. Mpe Bwana makofi ya shukrani. Haleluya. Ongeza makofi ya shukrani kwa Bwana.
Ongeza makofi ya shukrani kwa Bwana. Sasa karibu kwenye neno la Bwana. Karibu kwenye neno la Bwana. Nimepewa neema siku ya leo, nataka kusema na wewe juu ya jifunze kutafuta kibali cha Mungu kwenye maisha yako ili uishi kwa mpenyo kwenye siku zako hapa duniani. Jifunze kutafuta kibali cha Mungu kwenye maisha yako ili uishi kwa mpenyo kwenye siku zako zote hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye somo hili natamani kusema na wewe kidogo, lakini kukuongezea ndani yako uone umuhimu wa kibali cha Mungu kwenye maisha yako. Ni somo ambalo litakusaidia na natamani tujifunze kwa maswali kidogo, na nina maswali machache ambayo nitapita katika kuyazungumzia maswali hayo. Tujifunze kwa mfumo huo. Je, kibali ni nini kibiblia au kiroho? Swali la kwanza. Je, kibali ni nini kibiblia au kiroho? Lakini swali la pili, kwa nini kibali ni cha muhimu? Kwa nini kibali ni cha muhimu? Lakini cha tatu, je, ni nani adui wa kibali chako? Je, ni nani adui wa kibali chako? Na swali la nne, ufanye nini ili uwe na kibali cha kimungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tujifunze kwa muda mfupi, lakini pia kwa undani, kwa kina kidogo juu ya somo hili la kibali, na tupate mambo machache yaliyo ndani ya somo hili yatakayoweza kutusaidia kwa wakati wa kuomba, tuweze kuomba pamoja. Hata wewe uliyeko online nisikilize kwa makini katika hiki ambacho ninafundisha. Kibali ni nini? Kibali kibiblia au kiroho, kwa muktadha wake ni neema au upendeleo wa kimungu. Ni neema au upendeleo wa kimungu.
Ni neema au upendeleo wa kimungu. Ni kitu cha kipekee mtu anaopata kutoka kwa Mungu. Ni kitu cha kipekee mtu anaopata kutoka kwa Mungu au mwanadamu. Hii ni baraka ya kipekee inayomfanya mtu apokelewe. Ni baraka inayomfanya mtu apokelewe, aheshimiwe, au apate nafasi maalum hata bila ya kustahili kabisa. Hii ni baraka ya kipekee inayomfanya mtu apokelewe, aheshimiwe au apate nafasi maalum hata bila kustahili kabisa. Kibali kiroho nimesema ni neema au upendeleo wa kimungu. Ni kitu cha kipekee mtu anaupata kutoka kwa Mungu au mwanadamu. Na hii ni baraka ya kipekee inayomfanya mtu apokelewe, aheshimiwe au apate nafasi maalum hata kama hastahili kabisa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kibali ni kitu ambacho kinamfanya mtu apokelewe, aheshimiwe, apewe kitu ambacho hastahili. Kuna mifano michache ya watu kwenye Biblia ambao waliishi na kibali. Kumbuka tuko kwenye kwa nini kibali ni nini? Tuko kwenye kibali ni nini? Nikuonyeshe mifano michache. Mfano wa kwanza, nikuonyeshe mfano wa Esther. Esther, kilichomfanya pate ile nafasi pale alipokuwa kwenye nyumba ya mfalme ilikuwa ni kibali. Bwana asifiwe. Kitabu cha Esther mlango wa pili. Esther mlango wa pili mstari wa 15 hadi wa 17. Esther mlango wa pili mstari wa 15 hadi wa 17. Kama tumepata, naomba tusome wote kwa pamoja. Esther mlango wa pili, nikuonyeshe mifano michache ya kibiblia ya watu waliopata kibali. Esther mlango wa pili mstari wa 15 hadi wa 17. Umepata? Tusome? Tunasoma wote pamoja. 1, 2, 3. Hata ilipowadia zamu yake Esther binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomwona. Mstari wa 16. Basi Esther alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme. Mwezi wa 10 ndiyo mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huu ni mfano wa kwanza wa Biblia wa kiroho ambao unatuonyesha mtu wa kwanza ambao namzungumza kwenye somo hili naposema kibali ni nini. Esther, moja ya kitu kilimpa nafasi kuwaokoa wana wa Israeli, kuwaokoa Wayahudi wakati Hamani akiwa tayari amepanga uharibifu dhidi yao mbele ya mfalme. Kilichompa nafasi ya kuingia kwenye ule wakati ambao Wayahudi walitakiwa wokovu ni kibali. Mwambie mwenzako kibali. Mwangalie usoni, mwambie kibali. Kibali ndicho kilichombeba Esther. Esther kuingia kwa mfalme tu. Biblia inasema ukisoma mstari wa 15 alipata kibali kwa watu wote. Alafu mstari wa 17 alikuwa na kibali pia kwa mfalme, mpaka mfalme akamvika ile taji. Bwana asifiwe. Okay. Mfano wa pili, Mwanzo 39. Mwanzo 39, Mwanzo 39. Mwanzo 39 na mstari wa 21 hadi wa 23. Mwanzo 39 21 hadi 23. Mtu mwingine ambaye aliishi kwenye nafasi Yusufu, ingawa alikuwa mfungwa gerezani, alipata kibali, alikuwa na kibali. Kile kibali kikampeleka pamoja na gereza na mazingira yote, akainuliwa akaenda mpaka ikulu. Tusome mstari wa 21 mpaka 23. 1 2 3. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa wote waliofungwa, waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Mstari wa 23. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Turudie mstari wa 21. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Bwana asifiwe. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyefanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nizungumze hapa. Biblia inasema hivi, Yusufu alipewa kibali. Alipopewa kibali kule mbele ya mkuu wa gereza, ghafla mkuu wa gereza akampa wafungwa wote walioko. Yeye ni mfungwa, akapewa wafungwa. Alafu akapewa kila kinachofanyika gerezani, yeye anakisimamia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunachokiona hapa kilichomsaidia Yusufu ni kile kibali cha Mungu. Na hiki kibali alikuwa nacho tangu kule nyuma, Mungu alimpa, maana Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Ukisoma Biblia yako, Biblia inasema hivi, Wakati Yusufu akiwa mdogo alianza kuona ndoto juu ya jinsi atakavyokuja kuwa na jinsi ambavyo ndugu zake watakuja kumuinamia. Na Biblia inaeleza akawaeleza ndugu zake jinsi ilivyoleta vita na mazingira yale ya vita yaliyotokea. Unayafahamu kwa hiyo unasoma Biblia. Ndugu zake wakamuuza kwa Ishmael. Alafu akadanganya nyumbani kwa baba kwamba Yusufu amekufa. Yusufu akaenda utumwani. Akiwa mle, Biblia inaeleza alienda na kibali. Ndiyo maana hata alipokuwa pale akatoka kwenye mikono ya Ishmael, akauzwa, akaenda mpaka akafika kwenye mikono ya kwa Potifa, akatoka kwa Potifa akajikuta gerezani. Anatoka gerezani anaenda ikulu. Moja ya kitu ambacho Yusufu alikuwa anacho ni kibali. Mwambie mwenzako kibali. Kibali kinapokuwa kwenye maisha yako, haijalishi mazingira ya vita unayokutana nayo yakoje, kibali ndicho kitu cha muhimu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe ukisoma kitabu cha Luka mlango wa 2 mstari wa 52, tuna mfano mzuri pale, unasema naye Yesu akazidi kukua katika hekima na kimo, akapata akimpendeza Mungu pamoja na nani? Na wanadamu. Kule kumpendeza maana yake alikuwa na kibali. Kumpendeza maana yake alikuwa na kibali. Yesu alikuwa na kibali mbele za Mungu na wanadamu. Bwana asifiwe sana. Akaweza kufanya kile alichokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini kibali ni cha muhimu? Swali la pili. Kwa nini kibali ni cha muhimu? Swali la pili. Kwa nini kibali ni cha muhimu? Kwa nini kibali ni cha muhimu? Swali la pili. Kumbuka swali la kwanza tumetoka kulizungumza, kibali ni nini? Swali la pili, kwa nini kibali ni cha muhimu? A. Hufungua milango ambayo haifunguki kwa juhudi zako binafsi. Hufungua milango ambayo haifunguki kwa juhudi zako binafsi. Ukiwa na kibali, hiyo A, kibali huondoa vizuizi. Mahali ambapo wengine wanakataliwa, wewe unapokelewa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. A, hufungua milango ambayo haifunguki kwa juhudi zako binafsi. Kibali huondoa vizuizi mahali ambapo wengine wanakataliwa, wewe unapokelewa. B, kwa nini kibali ni cha muhimu? B, hubadili hadhi ya mtu ghafla, kama ilivyokuwa kwa Yesu, kama ilivyokuwa kwa Esther, kama ilivyokuwa kwa Yusufu. Bwana asifiwe. Yusufu hakuwa mtu ambaye alistahili. Esther hakuwa mtu ambaye alistahili kwenda kwa mfalme. By the way, ukisoma Biblia unajua tayari mfalme alikuwa ameoa, kwa alikuwa ana mke anayeitwa Vashti. Kwa hiyo Esther anastahilishwa, anapata kibali pale, anapewa hadhi. Kilichompa hadhi kwa mfalme ni kibali alichobeba. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa kibali huna hadhi. Ukiwa na kibali unakuwa na hadhi. Ghafla kutoka kwenye hali uliyokuwa nayo unapanda hatua fulani. B. C. Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini kibali ni cha muhimu? C. A, nimekwambia hufungua milango ambayo haifunguki kwa juhudi zako binafsi. B, nimekwambia kibali ni cha muhimu kwa sababu hubadili hadhi ya mtu ghafla. Hubadili hadhi ya mtu ghafla iliyokuwa hubadili hadhi ya mtu ghafla. Hubadilisha maisha ya mtu, humpa nafasi, humstahilisha kama ilivyokuwa kwa Esther, kama ilivyokuwa kwa Yusufu. Yesu mwenyewe alikuwa na kibali, akapata nafasi na kuwa na access. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. C, huvuta msaada wa Mungu na wa watu kukusaidia. Unapokuwa na kibali unavuta hiyo C, unavuta msaada wa Mungu, unavuta msaada wa watu. Kwa nini kibali ni cha muhimu? C, huvuta msaada wa Mungu na msaada wa watu. Watu wanavutwa kukusaidia, kukuinua au kukutendea mema bila maelezo yako ya ufasaha. Bwana asifiwe. Hujielezei sana kwa watu, ila watu wanavutwa kukupa msaada. Bwana asifiwe. Sio mpaka ufanye promotion sana, mpaka ufanye marketing sana. Ukisha kuwa na kibali unavuta msaada, watu wanakusaidia, hata kama wengine wakikukataa, wengine wanakupa msaada. Kwa nini? Kwa sababu kibali kinavuta. Watu walipokuwa wanafanya vita na Yusufu, ghafla Yusufu akaenda akapata msaada mpaka kwa msimamizi wa gereza, mkuu wa gereza, akamsaidia. Alafu akamwona ni wa thamani zaidi kuliko hata wale wengine. Kwa nini? Kibali. Akamsaidia na alimsukuma mpaka akajikuta yuko ikulu. Bwana asifiwe. Mpaka na wafungwa wenzake wakamsukuma tena. Siku moja mmoja akaenda akamkumbuka mbele za nani? Za mfalme. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiwa na kibali unapata msaada wa Mungu na wa watu, unavuta watu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakutendea mema bila maelezo. Hujikuti unaelezea sana, hujikuti unapeleka sana uwezo wako, uelezei mambo sana, lakini Mungu anakupa watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. D, kwa nini? Tuko kwenye swali la pili. Kwa nini kibali ni cha muhimu? D, ni sehemu ya kukamilisha kusudi la Mungu kutimia maishani mwako. Ni sehemu ya kukamilisha kusudi la Mungu kutimia maishani mwako. Ukiwa na kibali, kumbuka Mungu alitangulia kuweka kibali ndani ya kila mtu kama sehemu maalum ya kutimiza makusudi ya Mungu uliyobebeshwa. Hakuna kusudi la Mungu duniani ambalo umebeba, ambalo amebebeshwa mtu, litatimia pasipokuwa na kibali. Narudia. Ukipoteza kibali, umepoteza kusudi la Mungu kutimia. Ukiwa na kibali, unatengeneza mazingira ya kusudi la Mungu kutimia. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu aliweka kibali ndani ya mtu kama eneo muhimu la kusimamisha, la kuhakikisha kusudi ulilobebeshwa linatimia. Kama ni kusudi la kibiashara, kama ni kusudi la kihuduma, kama ni kusudi kwenye ndoa, Kama ni kusudi mahali popote litatimia kulingana na kibali. Kikosa kibali, umepoteza kutimiza kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mara zote kibali hutangulia kusudi la Mungu. Andika kabisa hiyo point. Kibali hutangulia kusudi la Mungu. Ndio maana ukisoma Biblia yako, Mungu anapozungumza na watu wote aliowaita, anawaambia mimi nitakuwa pamoja nawe, mimi nitakuwa pamoja nawe. Maana yake nenda ninakukutuma, nenda nitakuwa pamoja. Ukikosa kibali umekosa kutimiza kusudi. Kishapoteza kibali umepoteza kutimiza kusudi la Mungu maishani mwako. Swali la tatu, ni nini adui wa kibali chako? Ni nini au ni nani adui wa kibali chako? Ni nani adui wa kibali chako? Bwana Yesu asifiwe. Kibali kwa sababu ni kitu cha muhimu ambacho Mungu amekiweka kwa ajili ya kutimiza makusudi. Kibali huwa kinawindwa. Kikipatikana huwa unakwama kwenye kile ulichopewa. Sasa ni nani adui wa kibali kwenye maisha yako? Adui wa kwanza, wako maadui wengi wengi sana, na mimi kwenye somo nataka kuzungumza wachache. Adui wa kwanza anaitwa dhambi. Dhambi ni adui wa kibali cha Mungu cha kiroho kwenye maisha yako. Kitaka kigundua kuna mahali kibali ulikuwa nacho lakini kimepotea, kuna mahali dhambi ilipita. Kitu cha kwanza, adui wa kibali ni dhambi. Dhambi ikikupata, dhambi ikikukamata, inapoteza kibali. Ngoja nikuonyeshe mifano. Mfano wa kwanza ni wa Sauli. Sauli tunamfahamu, Mungu alimleta kwa gharama nyingi sana. Unajua hata yeye mwenyewe hakujua kwamba ile nafasi alistahili, lakini tunafahamu kwa sababu Biblia, Mungu alimleta pale baada ya kupambana sana na hatua nyingi, akapewa nafasi. Bwana asifiwe. Lakini baada ya kukaa kwenye kile kiti, moja ya kitu kilichomuondolea Sauli kibali ni dhambi. Angalia mwenzako, mwambie dhambi. Samueli wa kwanza mlango wa 15. Samueli wa kwanza mlango wa 15. Adui wa kwanza wa kibali chako. Samueli wa kwanza mlango wa 15. Angalia mstari wa 23, wa 24 na 25. Samueli wa kwanza na 26. Samueli wa kwanza 15, 23, 24, 25, 26. Tusome wote kama tumepata katika jina la Bwana. Mwangalie jamaa alikuwa na kibali, na kibali hicho sasa angalia anakipoteza na kinaanza kuharibikia kutokea kwa Mungu. 1, 2, 3. Ehe. Kwani kuasi ni dhambi kama ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Unaona hilo neno? Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, naye amekukataa. Kukataliwa maana yake amekosa nini? Kibali. Amepoteza nini? Kibali. Mstari wa 24. Ehe. Ndipo Sauli akamwambia Samuel, nimefanya dhambi. Unaona alichogundua? Nini alifanyaje? Alifanya dhambi. Nimefanya dhambi maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako. Kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao. Basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, rudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana. Mstari wa 26, Samueli akasema, sitarudi pamoja nawe kwa sababu umelikataa neno la Bwana. Bwana naye amekukataa wewe usiwe mfalme wa Israeli. Alipata kibali, Akawa mfalme wa Israeli, akawa mtu wa kwanza katika kiti cha ufalme wa Israeli, ndiye aliyekalia kiti cha ufalme akakaa pale. Wa kwanza kabisa ni Sauli. Kibali alikipata kwa Bwana, lakini Biblia inasema dhambi ikambomolea kibali, akakataliwa. Mwangalie mwenzako, mwambie dhambi ni adui wa kwanza. Mtu yoyote anayefanya dhambi, hii lazima ujue. Ukijikuta ni mtu wa kuanguka kwenye dhambi na makosa, unaanguka kwenye dhambi na makosa, moja ya kitu unachokiharibu ndani yako ni kibali. Angalia mwenzako, mwambie kibali. Na haupotezi kibali kwa Mungu tu, unapoteza kibali mpaka kwa wanadamu. Kuna access za kutimiza mambo kwenye kusudi ulilobebeshwa. Ndiyo maana ni muhimu sana watu kujifunza. Dhambi ni kitu cha hatari. Dhambi sio kitu cha kuzoelea, cha kusogelea, cha kukubaliana nacho. Dhambi ni nyingi. Dhambi si moja, si ndio? Huyu jamaa hakuzini, huyu jamaa aliasi. Alikataa kutii maneno aliyoambiwa. Aliambiwa nenda kaue, kang'oe kila kitu kilichopo kule, angamiza mpaka wale watu. Biblia inasema akaenda akaacha, sio? Alipoacha alifanya dhambi. Kuna dhambi ya kuiba, kuna dhambi ya kusengenya, kuna dhambi ya uongo, kuna dhambi ya wivu, kuna dhambi ya uzinzi, kuna dhambi ya uasherati, kuna dhambi ya ulevi. Dhambi ni nyingi rafiki yangu, mwambie mwenzako dhambi ni nyingi. Sasa kama dhambi ni nyingi, huwa zinaelekea kubomoa kibali. Dhambi ni adui wa kibali. Kwa mfano ukiwa mbea na watu wakajua siku moja umechoma kibanda mahali, umenyea msitu, tayari watu wanaanza kukuogopa, sio? Unapoteza kibali. Hata kama ulikuwa kuna marafiki wako karibu na wewe, wanaanza kufanyaje? Kukuacha, kwa sababu anajua huyu ni nani? Mbea. Ile ni dhambi. Dhambi inafanyaje? Inaua kibali. Mwambie mwenzako dhambi wewe ndio kazi yake, inaondoa kibali. Okay. Adui wa pili wa kibali. Adui wa pili wa kibali, kiburi. Angalia mwenzako mwambie kiburi. Mwangalie usoni tena mwambie kiburi. Unaweza ukawa una kibali, ukifika wakati ukainua mabega, ukawa na kiburi kwenye kazi, kwenye uchumi umeongezeka kidogo, kiafya ulikuwa unaumwaumwa, sasa umeanza kupona, Nainua mabega. Ulikuwa una viela vichache, sasa unaona kama umeanza kuwa na viela hela kidogo, mabega. Ulikuwa uso una mbarara, sasa umeanza kuwa unateleza kidogo, Kiburi nini? Kiburi inaondoa kibali. Angalia mwenzako mwambie kiburi kinaondoa kibali. Umeongeza elimu kidogo, unadharau wengine ambao hawajaenda shule. Umejua angalau vilugha lugha hivi. Kiingereza hiki, Sijui siku hizi kuna lugha lugha mpaka za Kichina nini, watu tuna nenda kasome. Sawa? Vipo huko. Umejua jua hivyo vilugha kidogo, unaanza kudharau na wengine, kiburi. Unapokuwa na kiburi unapoteza kibali. Yakobo 4. Yakobo 4. Watu wengi sana hawajui kiburi kikishaanza siku zote ndani yako kinaanza kuondoa kibali. Watu ambao walikuwa wanakuona na kukuheshimu tayari wanaanza kukusogeza mbali. Soma mstari wa 6. Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kumbuka nimekuambia kibali Ni neema, sio? Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi, maana yake kibali kikubwa. Kwa hiyo usema Mungu huwapinga wajikuzao. Kule chini kwenye mlango mwingine anasema, kwenye Petro mlango wa 5 mstari wa 6 anasema huwapinga wenye kiburi. Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Huwapa kibali wanyenyekevu. Ukiwa na kiburi, adui mojawapo wa kibali chako ni kiburi. Muulize mwenzako, mwambie, je, una kiburi? Mwambie haujioni. Mwambie jicheki kuanzia ndani yako, huna kiburi. Jifanyie tathmini. Adui wa tatu ni muhimu sana. Hii kitu nakufundisha hapa ni muhimu sana, jifunze na uone. Adui wa tatu, kutokujua wakati na nafasi yako. Kutokujua wakati na nafasi yako. Kama Mungu amekuleta duniani, hakuna mtu ambaye yupo mahali popote kwa bahati mbaya. Programu yako ya leo Mungu alijua. Hii tarehe ya leo Mungu alijua utakuwepo duniani. Alipokuumba alikuwa na makusudi kabisa. Kwa mfano, umewekwa kwenye ndoa, umewekwa ofisini mahali, umewekwa huko shuleni mahali, huko kanisani mahali, huko kwenye biashara mahali. Kuwepo pale sio tu kuwepo pale. Unachotakiwa kujua, pointi ya tatu, adui wa kibali ni kutokujua wakati na nafasi ulionayo. Watu wengi wamepoteza kibali kwa kutokujua nafasi na wakati. Iko hivi, kwenye familia ya kwetu, mimi nipo, nimezaliwa kwenye namba niliyozaliwa kwa sababu Mungu alitamani au alitaka nizaliwe, na sikuzaliwa kwa bahati mbaya. Na mama yangu anatakiwa kujua, na familia ya kwetu wote na ndugu zangu wanatakiwa kujua mimi sikuzaliwa kwa bahati mbaya. Bwana asifiwe. Nimewekwa kwa wakati kama huu. Okay. Nimewekwa kwa sababu zipi? Kuna kitu Mungu anataka mimi nipitishe au nitimize kupitia kibali nilichopewa na Mungu ndani yangu. Sasa sikia. Moja ya kitu natakiwa kujua ni wakati nilio nao na nafasi. Who am I? Nilizungumza kule nyuma kujitambua. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo sizungumzi kujitambua, nazungumza wakati na nafasi. Pointi ya tatu, adui wa kibali chako. Muangalie Esther. Ngoja nikupe mfano. Kitabu cha Esther 4. Wakati Esther anaingia kwenye ile nafasi, kumbuka kilichompeleka pale ni kibali, si ndio? Si tumesoma ni kibali, sio? Kwenye Esther 2 tumeona ni kibali. Sasa angalia kwenye Esther 4 anaambiwaje? Esther 4. Na hii itakusaidia. Hii itakusaidia. Kama ni kwenye ndoa una kiburi, hujajua wakati uliopewa. Kikosea, nataka nikwambie kwenye hiyo ndoa kuna mtu anaweza akapata kibali mwingine kama Vashti, na ukashangaa, ukapigwa kibuti. Angalia mstari wa 14. Nikuonyeshe pale. Anaambiwaje Esther? Esther 4:14. Tumepata wote? Wangapi tumepata? Mmeshapata? Okay. Tusome pamoja. Ngoja nifungue ili tusome wote. Esther 4:14. 1, 2, 3. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu Ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine. Kuna mtu anaona mstari? Ehe. Ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Kuna mtu anaona mstari? Turudie tena tusome. Kumbuka kilichompa nafasi Esther akaingia pale ni kibali. Sasa angalia, wakati Wayahudi wanaangamizwa, moja ya kitu ambacho alitakiwa kusimama ni kusimamia saa, wakati na nafasi aliyopewa. Kwa sababu ilichokuwa kinambeba pale ni nafasi na wakati. Kwenye kile kibali, kibali kinaenda na nafasi na wakati. Ili kile kibali kifanye kazi, alitakiwa kusimamia ule muda. Sasa angalia anachoambiwa. 1, 2, 3. Nisikilize ninapokufundisha, maana tunakokwenda kutakusaidia, nitakupa mwanga, maana kuna vitu vitajirudia kule mbele wakati wa maombi pia. Tusome tena. Ehe. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo utakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine. Mungu huwa ana option. Sikiliza. Sikiliza. Mungu huwa ana alternative za kutosha kabisa. Wewe usipojua una kibali kwa sababu ya nafasi na wakati. Ukishindwa kuelewa kibali na nafasi, ukishindwa kuelewa wakati na nafasi, unapoteza kibali. Ni lazima uelewe kibali ulicho nacho, adui wake anayewinda hicho kibali ni nafasi na wakati. Ukishindwa kuelewa nafasi ulio nayo na wakati ulio nao kwenye hicho kibali, kuna mahali utajikuta huna. Hamjanielewa ninachosema. Sikia. Kama Mungu amekupa wewe nafasi ya kuwa mke wa mtu mahali au mume wa mtu mahali, nisikilize, ule wakati na nafasi uliobeba ndio imebeba kibali ulichonacho kwa mume wako au kwa mke wako. Sasa sikia, ukishindwa kuelewa nafasi na ukishindwa kuelewa wakati, unapoteza kibali, kwa sababu wakati na nafasi vimebeba aina ya majukumu unayopaswa kuyafanya. Usipoyafanya majukumu ya wakati na nafasi kwenye eneo lililowekwa, maana yake unapoteza kibali. Hutakuwa na kibali, kwa sababu adui namba 3 wa kibali chako ni wakati. Esther anaambiwa hivi, ukisusa Wayahudi watapata wokovu kwa njia nyingine. Sio lazima iwe wewe, sio lazima iwe wewe, ila wewe utaangamia na watu wa nyumba yako. Unanisikia? Wewe ukisusa hawa watu, kwa sababu nilishawakusudia, hawataangamia, nitawaokoa, nina alternative. Lakini wewe utaangamia. Kwa hiyo angalia, kibali kina faida kwako, lakini pia kina hasara kwako kama utaelewa wakati na nafasi. Kinaweza kikawa na sehemu ya kukuangamiza ukateketea. Bwana asifiwe. Wayahudi wanaambiwa hivi, msiogope. Akigoma Esther, akigoma Esther, atakuja mtu mwingine atawaokoa, lakini yeye ataangamia. Sasa nisikilize vizuri. Mmoja ya adui wako wa kibali ni nafasi uliopewa katika wakati uliopewa. Sijui kama unanielewa. Ulishawahi kujiuliza, na mara nyingi huwa nakwambia kwa nini ulizaliwa kwenu na ni kwa nini ulizaliwa kwenye hiyo nafasi, kwenye hiyo namba. Kwa nini unafanya kazi hapo kwenye hiyo ofisi? Kwa nini una huyo mume? Kwa nini una huyo mke? Kwa nini una hao watoto? Kwa nini wewe ni mtoto kwenye hiyo familia? Kwa nini unasali hapa? Kwa nini wewe ni kiongozi sasa na sio mwingine? Hujawahi kuona walikuwepo wengine na hawapo kwenye hiyo nafasi?
Sijui kama unanielewa. Okay, tunaelekea kwenye uchaguzi saa hii. Hivyo najua wananchi saa hii hawawapimi watu tu kwa kuja na zile porojo watakazozisema. Watawapima kulingana na nini? Walipokuwa kwenye nafasi, katika wakati waliopewa wamefanya nini? Muulize mwenzako, kwenye nafasi uliopo na wakati uliopewa umefanya nini? Kwa mume wako unafanya nini? Kwa mke wako unafanya nini? Kwa watoto wako unafanya nini? Kama unataka kibali kiendelee kwa mume wako, kwenye hiyo nafasi unafanya nini? Kwenye huo wakati. Yuko ambaye yuko nje anasubiri apate wakati. Kumbuka hata hiyo nafasi uliokaa wewe Esther, alikaa Vashti. Sijui kama mnanielewa. Vashti naye aliwahi kukaa hapo na alipendwa. Kuna mtu ananielewa? Akakosea, akatoka. Esther analetwa. Esther naye Biblia inatuambia alikosea. Unajua alikuja kukosea na yeye akafanyaje? Akatoka. Kwa sababu Biblia inazungumza hivi vitu ni fact. Vimenyoka hivi. Unataka kibali? Nimekwambia adui wa kwanza dhambi. Adui wa pili kiburi, kutakabari. Adui wa tatu kutokutambua wakati na nafasi. Adui wa nne. Adui wa nne. Roho ya wivu na mashindano. Roho ya wivu na mashindano. Hii huondoa kibali mbele za watu na hujenga mazingira ya kukataliwa. Kisha kuwa na wivu. Ndiyo maana moja ya kitu ambacho unatakiwa kujichunga nacho sana ni kuwa na wivu ndani yako. Mwangalie mwenzako, mwambie wivu. Kuna wivu mbaya. Ukiona mtu leo ametokeza hivi, unasikia hasira. Huko ndani kuna uma. Mpaji ni Mungu. Mwangalie mwenzako, mwambie mpaji ni Mungu. Ukimwona mtu ana glow, acha kupambana na kuglow kwake, na wewe omba utoke kwenye kupauka. Mpaji ni Mungu, acha wivu, acha mashindano. Lakini pia na wewe ukipata, usiwaonyeshe wengine kwamba umepata, ndio unawakomesha. Unapoteza kibali. Huyu ni adui wa nne. Ukiwa huna ufahamu, haya mambo yanaweza yakakutesa sana, kwa sababu haya ni mambo ya muhimu, yanatakiwa kujengwa kutoka ndani, alafu yajengeke kwenye moyo na akili, ili uishi katika mfumo huo. Ukipoteza ukajikuta unafanya mashindano na mtu, iwe kwa wazi au kwa siri, uwe na uhakika utapoteza kibali one day. Mwangalie mwenzako, mwambie utapoteza kibali. Sikia, ngoja nikupe mfano. Andika milango yote hii, utaenda kuisoma peke yako. Andika milango hii. Andika kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 4 na mstari wa 11, utamkuta Yusufu pale. Alafu andika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa kwanza mstari wa 5 na wa 6, na Wafalme wa Kwanza mlango wa pili mstari wa 23 na wa 25. Wafalme wa Kwanza mlango wa kwanza mstari wa 5 mpaka wa 6. Alafu Mwanzo 4 kisoma mstari wa 4 mpaka wa 12. Sisomi. Alafu Hesabu 12 mstari wa 11 hadi wa 10. Mstari wa kwanza hadi wa 10. Mwanzo 4, 4 mpaka 12, alafu Hesabu 12 mstari wa kwanza hadi wa 10. Niwaelezee hapa. Kwenye Hesabu mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi wa 10, kipindi cha Musa, Kwenye Mwanzo 4 mstari wa 4 kuendelea kuna mtu anaitwa Kaini. Kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa kwanza mstari wa 3 mpaka wa 5 au wa kwanza mpaka wa 5, alafu kisoma na mlango wa pili mstari wa 25 na 26 pale unamkuta mtu anaitwa Adonia. Sasa hawa watu wote tukianza na Kaini na Miriam, moja ya kitu kiliwapoteza wakajikuta wanakosa kibali mbele za Mungu na mbele za watu ni wivu, mashindano. Unajua Kaini alikuwa na mashindano ya kutoa sadaka. Mwenzake alipata kibali, Abili, yeye akashindana naye. Unanisikia? Miriam na Haruni, huyu Mariamu alishindana na Musa. Kufika mahali sawa. Kwa nini Mungu aseme naye tu? Kwa nini Mungu? Ulikuwa ni wivu wa kihuduma. Kwa nini Mungu aseme naye tu na aseme na sisi wengine? Kwa nini Mungu aseme naye tu huyu? Eh? Mwangalie mwenzako mwambie wivu na mashindano. Adonia, wakati Adonia ni vizazi vya Daudi hapo. Mdogo wake na Absalom. Wakati Suleimani anaingia kwenye kile kiti cha utawala, yeye alikuwa anafanya vita, anasema hii nafasi ni ya kwangu. Na akajihakikishia mimi ndio nitakaa pale. Unanisikia? Wivu na mashindano, akisema huyu Suleimani hamna, hapati nafasi, haitokei. Ule wivu ukianza na Kaini ulimpoteza Kaini. Kaini akajikuta ni mtoro duniani, hana kibali hata mpaka kwenye ardhi. Akilima ardhi imemkatalia, haimtolei chakula. Hivi unajua kufuga, kulima, ukiona kufanikiwa kule, vile vitu vinakukubali, unafanya vinakukubali, maana yake una kibali. Unanisikia? Ukipoteza kibali, hata kuku hatoi yai. Unanisikia? Watatoa kwa nadra sana, yani ni ile huruma ya hasara. Ya hasara. Kibali ni kitu kubwa sana kwenye maisha ya mtu. Ukipoteza kibali umepoteza thamani kubwa sana kwenye maisha yako. Huyu ni adui wa nne. Adui wa tano, laana na vifungo vya kiroho. Ukiwa unaishi chini ya mazingira ya laana na vifungo vya kiroho, unapoteza kibali. Mtu yoyote ambaye ana laana au anaishi kwenye laana fulani, moja ya tatizo utakalopitia ni kupoteza kibali. Na watu wengi walio kwenye vifungo hawana kibali. Adui wa sita, acha niende haraka haraka. Adui wa sita, vita unavyopitia. Ukishindwa kuelewa vita unayokabiliana nayo, unapaswa kukabiliana nayo kwa namna ipi? Vita yoyote ya kiroho unayokutana nayo huwa inalenga kibali. Unanisikia? Ukishindwa vita umepoteza kibali. Ukishindwa vita yoyote unapoteza kibali. Angalia mwenzako mwambie, ukishindwa vita yoyote unapoteza kibali. Mwanzo 47. Mwanzo 47. Hebu tusome wote pamoja Mwanzo 47. Na mstari mmoja ule wa kwanza nikuonyeshe pale Vita ya kibali ni kubwa kuliko vita nyingine yoyote duniani. Mnanisikia? Kwa sababu ndio inayokuuza, ndio inayokupeleka utimize makusudi uliyoyabeba. Sasa tusome ule mstari wa kwanza nikuonyeshe pale. Tusome. Nasemaje? Ndipo Yusufu nimesema Mwanzo 40, nimesema Isaya 47, kama nilikosea nimesema Mwanzo, ni Isaya 47 mstari wa kwanza. Nisamee kama nimesema Mwanzo. Ni Isaya 47 mstari wa kwanza. Isaya 47 mstari wa kwanza, sio Mwanzo. Nisamee hapo kama nilisema Mwanzo. Okay, tusome. Haya, shuka keti mavumbini, ewe bikira binti Babeli, keti chini pasipo kiti cha enzi, ewe binti wa Wakalidayo, maana hutaitwa tena mororo mpenda anasa. Okay. Huyu dada alikuwa ana kibali na jina lake alikuwa ni Mororo. Bwana asifiwe. Sasa ili apotezwe kulitokea vita. Ile vita, huyu binti Babeli anatolewa katika ile hali ya kuonekana pale. Biblia inasema alitengwa. Sasa angalia, kumbuka nilichokuonyesha kule kwenye maadui kule nyuma. Bwana asifiwe. Nilikuonyesha nikakwambia kutokutambua wakati na nafasi. Sasa angalia, huyu wakati vita inapiganwa kwake, ile vita ya kumuondolea kibali ilidili na nafasi. Angalia, aliachwa aendelee kuwa binti, lakini mahali ambapo alikuwa anatolewa ndipo pa msingi nataka upaone. Angalia. Haya, shuka keti mavumbini. Okay, sio kwamba simama usikae, kaa, lakini usikae kwenye nafasi uliotakiwa kukaa. Angalia. Haya, shuka keti mavumbini, e bikira binti Babeli, keti chini pasipo kiti cha enzi. Nachotaka uone hawa, kibali chake, ile vita ilielekezwa kumtoa mahali ambapo alikuwa ameketi, ndipo palipokuwa panampa. Sasa nimekwambia wakati na nafasi panabeba kibali. Vita ya huyu binti ilielekea kwenye nafasi. Anaambiwa ataonekana ameketi. Ni sawa sana una vita ya kiuchumi pale kazini, au una vita ya kiuchumi pale kwenye biashara. Hawakuondoi usifanye biashara. Wanachokuondoa ni usiketi kwenye kiti cha kibiashara. Unanisikia? Utakuwepo pale kwenye biashara, lakini utaketi nje ya kiti cha kibiashara. Sikiliza, hakufukuzwa ofisini, hakufukuzwa kwenye yale mazingira, ila aliondolewa kwenye eneo linalompa kibali. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kinachompa kibali rais wetu saa hii ni kiti alichokalia. Unanisikia? Ikatoka hayupo kwenye kiti na heshima haipo. Okay. Nisizungumze, mimi sio mwanasiasa wala sipo kwenye masuala hayo, nisiende huko. Hii ni saa ya uchaguzi. Bwana nisaidie nirudi hapa kwenye hili somo. Ukipoteza kibali unapoteza nafasi, au ukipoteza nafasi unapoteza kibali. Vita ya huyu, kuna watu wamewachwa wanaenda kazini, lakini hawakaliagi viti vyao vya enzi kazini. Wameondolewaga kwenye vile viti, wanaendaga kazini, wako wanakaa, lakini wanakaa chini. Mwangalie mwenzako, mwambie pale ofisini kwako, hila ya maadui zako haijakuweka chini. Ngoja niseme hivi kwa mfano rahisi. Wewe ni mke, unaweza ukabaki kuwa mke au mume, lakini kwa sababu hujakalia kile kiti, ile vita iliyokutoa kwenye kile kiti cha mume, kwenye kile kiti cha mke, unaendelea kuitwa mke, unaendelea kuitwa mume, lakini huna kibali kwa sababu umeshushwa kutoka kwenye nafasi. Sasa vita kubwa tunayopita nayo ni ya kibali. Watu wengi wamenyang'anywa kibali kwenye biashara zao.
Wapo wanafanya, wanakutwa pale kazini, lakini hawana kiti cha ile biashara. Kwa hiyo hana kibali, kwa sababu kibali chake kinatokana na kiti alichopewa. Kibali, vita inapoinuka, ukishakuwa na vita kwenye kibali, lazima uchungulie, uangalie, je, kiti nilichopewa, nafasi niliyopewa ipo? Hujanielewa, hujanielewa. Sikia. Si unamwona anaambiwa shuka, keti. Sio kwamba alikuwa anaambiwa hutaketi, sio simama. Ni kweli alikuwa anakutwa bado anafanyaje? Ameketi. Lakini kwenye ulimwengu wa kiroho, hata kama alikuwa ameketi katika kiti fulani, kiroho alikuwa amenyang'anywa nafasi yake. Kwa hiyo alikuwa anaketi kwenye mavumbi, ila ulimwengu wa kiroho yale mavumbi ni kwamba ametengwa na kile kitu ambacho alitakiwa kuambatana nacho kinachompa kibali. Huwezi kuwa na kibali kama vita ya kibali chako imeshakutoa mahali ulipotakiwa. Unaweza ukawa huna kibali kwa sababu umeondolewa, umeketishwa mahali. Unaona we ni mfanyabiashara, unauza kweli, lakini huna kiti hicho cha kibiashara ulichopewa. Unaona we ni mwanafunzi, uko shuleni, unaendelea kupoteza muda wako mpaka umalize, lakini ulishanyang'anywa kiti cha wanafunzi. Kile kiti ndicho kinachokupa uelewa, na nguvu na kibali kwa walimu. Huna. Kwa hiyo unaonekana nje, ulimwengu wa roho uko nje. Sio kama kuna mtu ananielewa ninachozungumza. Vita yoyote ya kibali, angalia kilichokuwa kinaendelewa kinaondolewa kwake ni ili asiitwe mororo. Unanisikia? Alikuwa anaheshima wakati huo. Sasa ili akose hicho kibali, muonekano huo, lazima ashushwe kwenye nafasi. Vita ya nafasi. Akishushwa kwenye nafasi anakosa muonekano. Kuna watu kwenye ndoa wamenyang'anywa, vita imeenda pale, mizimu imeenda imepigana naye, wamemtoa pale, ile vita imemnyang'anya. Amebaki kuwa mke kwa neno na kwa jina, amebaki kuwa mume kwa neno na kwa jina, amebaki kuwa mtoto kwa maneno na kwa jina, lakini kwenye ulimwengu wa roho hajakalishwa, hajaketishwa, ameondolewa kwenye hiyo vita, imekutoa. Kuna watu wanafanya kazi, wanaendelea kukiri wao ni matajiri, lakini kwa kweli katika ulimwengu wa kiroho vita walio nayo hawana kibali cha utajiri. Kwa nini? Pamoja na kufanya kazi usiku na mchana, ile kibali cha utajiri kimeondolewa ndani yao kwa sababu wametengwa kwenye ile vita, wamewekwa nje ya kiti. Anaambiwa hivi, haya, shuka keti mavumbini, ewe bikira binti Babeli, keti chini pasipo kiti. Unajua pale anaambiwa keti, lile neno unaweza ukaondoka kirahisi tu, yani ukisoma pale unapita tu kama una ufunuo wa hichi ninachofundisha, utaona kilichokuwa kinaharibiwa kwa huyu mtu. Unashushwa. Wewe ni mchungaji, endelea kuwa mchungaji, lakini hukali kiti cha uchungaji. Sasa kumbuka, kiti cha uchungaji ndio mamlaka. Mnanielewa watu wa Mungu? Kiti cha umama ndio mamlaka ya umama. Kiti cha mke ndio mamlaka ya mke. Kiti cha binti huyu ndicho kilichokuwa kinampa kuitwa tena mororo. Alikuwa anaitwa mororo. Halo, mwangalie mwenzako, mwambie una vita ya kibali chako. Si kila mtu anajua. Ukishapata vita ya kibali, unatoka kwenye nafasi, unashushwa. Ukishushwa ni dalili ya kwamba utaishi, lakini hutafikia unachokiishi.
Bwana asifiwe. Okay, swali la mwisho. Ufanye nini ili kurudisha kibali? Ufanye nini ili kurudisha kibali? Swali la mwisho. Kuna mtu ananielewa kidogo? Wangapi mnanielewa? Wangapi kibali bado kipo? Okay. Ufanye nini ili kurudisha kibali kilichopotea? Jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Tambua chanzo cha kupoteza kibali chako. Tambua chanzo. Nini kimesababisha kibali kikapotea? Usipotambua chanzo, huwezi kutatua. Jinsi ya kurudisha, nini ufanye? Tambua chanzo. Muangalie mwenzako, mwambie unafahamu chanzo cha kibali chako kupungua au kupotea. Tambua chanzo nini? Kama kibali kimepotea, kuna chanzo. Sasa chanzo chochote huwa kinachunguzwa. Maombolezo 3:40. Maombolezo 3:40. Anasemaje? 1, 2, 3. Maombolezo 3:40. Na tuchunguze njia zetu na kuzijaribu na kumrudia Bwana tena. Bwana asifiwe. Unataka kurudisha kibali kilichopotea, nini ufanye? Kitu cha kwanza, chunguza chanzo. Nini ulifanya ukapoteza kibali? Au ni mambo gani unayafanya yanakuondolea kibali? Chunguza. Pointi ya pili, tubu kwa Mungu kwa moyo wa kweli, ukiwa na toba yenye malengo. Sasa unisikilize, pointi ya pili ni tofauti na pointi ya tatu, japo wengine huwa wanazileta pamoja. Pointi ya pili, tubu kwa Mungu kwa moyo wa kweli, toba yenye malengo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwa Daudi, ukisoma Zaburi ya 51 utamkuta Daudi akieleza habari za namna ambavyo alikuwa anaishi na jinsi ambavyo maisha yake yalipita pale kwa sababu kadha wa kadha. Bwana asifiwe. Namna ambavyo alikuwa na ile shida, tatizo lilikuwa ni mazingira ya kuzaliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akatubu. Akatubu. Bwana asifiwe. Kuna tofauti ya kutubu na kutubu kwa malengo. Pointi ya tatu, omba rehema. Na kibali. Fanya maombi maalum ya kufungua milango kwa rehema. Omba rehema. Sasa nisikilize, nimesema pointi ya pili na ya tatu ni tofauti. Rehema ni tofauti na toba.
Ni tofauti. Unanisikia? Unajua kuna tofauti ya kutubu, kuna tofauti ya kuungama, na kuna tofauti ya kuomba rehema. Bwana asifiwe. Ukitubu kwa malengo, maana yake unageuka, unadhamiria kutoka ndani. Kutubu ni kugeuka. Kuomba rehema ni kumlilia Mungu ili kurejesha ulichopoteza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unaweza kutaka kwa rehema na kwa toba. Sasa ukichanganya toba na rehema unakosea. Rehema imesimama kivyake, toba ni kugeuka. Maana yake kama hiki kitu ndicho nimesema, cha kwanza tafuta, si ndio? Ni nini kimesababisha upoteze kibali? Tubu. Kutubu maana yake geuka. Sema kuanzia leo hichi kitu sitakirudia. Bwana asifiwe. Acha kuwa mpuuziaji, usizoelee hicho kitu. Geuka, alafu anza kutaka kwa rehema. Maana yake jinyenyekeshe tena mbele za Mungu, kuomba tena kwa kulia, ili Mungu akurejeshee ulichopoteza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Nehemia mlango wa kwanza mstari wa 11. Nehemia mlango wa kwanza mstari wa 11. Nehemia mstari wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 11. Utamwona pale anasemaje? Ee Bwana, nakusihi litege sikio lako yasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako, na kuomba sasa unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaomba rehema, anaomba kurejea katika hali fulani ili kufanikisha kitu fulani tena. Nataka kurudisha kibali. Bwana asifiwe. Lazima uombe rehema. Pointi ya tatu. Pointi ya nne, rudisha ndani yako maadili ya haki. Kama ulishapoteza maadili, muombe Mungu akurudishie maadili ya haki. Kwa lugha ya wenzetu wanasema integrity and obedience. Bwana asifiwe. Integrity and obedience. Ukipoteza maadili ya haki, unarudi kwa Mungu na kuomba tena akurudishie maadili ya haki ndani, integrity. Kwa sababu hicho kibali bado mpaka kijengeke kinahitaji maadili. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema ni nani ajuae kwamba tukirudi hata turejeza, si ndio? Hata tukubali. Bwana asifiwe. Kurudi ni lazima kuonekane kuanzia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa maana Bwana ni jua na ngao. Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu, kwa uaminifu. Zaburi ya 84 mstari wa 11. Hata wanyima, kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao. Bwana atatoa neema, atatoa neema, maana yake atatoa tena kibali na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima urudishe tena hiyo hali. Mwangalie mwenzako, mwambie uadilifu uko ndani yako. Pointi ya tano, unaporudisha kibali, toa sadaka.
Ya urejesho wa kibali na uondoe nadhiri zilizoko kwenye maisha yako. Watu wengi sana unaona wanayumba, wanasema kibali imepotea. Nenda kaombe tena. Ondoa nadhiri. Toa sadaka. Angalia mwenzako mwambie toa sadaka. Yoeli 2, hao watu ukiwafuata walitoa sadaka za shukrani za toba. Walipokuwa mbele za Bwana waliondoa zile nadhiri. Walikuwa wanahitaji tena Mungu awarejee wapate kibali. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akawaambia, nirudieni nami nitawarudia. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi. Wakati wanararua, moja ya kitu ambacho Mungu alikuwa ameandaa mbele yao, alitaka pia watoe sadaka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sadaka ya kurejesha kibali. Hiyo sadaka inatoka ndani ya moyo wako. Lazima ufike mahali ujue nilipoteza kibali na saa hii natakiwa kurudi kwa Mungu tena ili kupata kibali. Ndiyo maana ukisoma Biblia yako kitabu kile cha Yeremia anasema utakapotoa kilicho cha thamani kati ya kilicho kibovu watakurudia wewe, bali wewe utawarudia wao. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, ondoa nadhiri ulizoweka. Sio kama Mungu haoni, anaona, anakumbuka. Zimepiga kibali chako, unataka kurudisha, nenda ondoa, toa sadaka. Na watu wengi sana wanashindwa kuelewa tunapozungumza swala la sadaka. Kuna watu wengine anasema ninatoa mchango, nimetoa mchango labda wa kanisa mahali fulani. Kutoa mchango wa kanisa sio tu ndio umeshatoa sadaka. Sikiliza, kuna sadaka zinazokwenda kimaagano. Kwa mfano, fungu la 10 ni sadaka ya agano, imekaa kiagano. Achana kuwasikiliza watu ambao sasa hivi tuna mafundisho mengi sana kila mahali duniani. Kuna mafundisho na kila mtu anasema mafundisho, na usiwe mtu wa kusikia kila mahali. Bwana asifiwe. Mungu hakutangua Torati, alikuja kuitimiliza kupitia Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi wanacheleweshwa kwenye maisha kwa sababu wananyimwa namna ya kumtumikia Mungu. Huwezi kumtumikia Mungu kwa kwenda nyumbani kwako kaa pale mwambie Mungu nimekuja hapa, njoo nikuoshe vyombo. Mungu haoshei vyombo. Tunamtumikia Mungu kwa nguvu zetu, tunamtumikia Mungu kwa matoleo. Kuna watu fulani kwenye mitandao ya kijamii niliwafuatilia, wakamkashifu Mungu. Alafu wakasema kwanza hakuna Mungu. Ni kweli wana brain, ni wasomi. Niwasikiliza siku moja, wana usomi fulani, wana challenge masuala ya nchi, wana challenge masuala ya watu. Nikawasikiliza tu. Saa hizi wamekamatwa na polisi na wamefunguliwa kesi za kutosha huko. Saa hizi wengine wameletewa kesi kwamba wameendelea kudanganya watu kwenye mitandao ya kijamii na vitu vingine. Sasa siku hiyo walisema hakuna Mungu. Hakuna Mungu wala hakuna shetani. Nikawasikiliza alafu nikawaangalia nikasema pamoja na wana brain hawa wanaenda kogota mahali, ni wajinga wasiojielewa. Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna nani? Mungu. Kiburi. Alafu wakawa wanawaambia watu, mnapopeleka peleka masadaka huko, sijui mnapeleka sijui makanisani sadaka, mnapeleka sijui kwenye dini sadaka, sijui kwa hao mitume, sijui kwa hao na manabii, sijui nani, mnaenda kupigwa tu huko. Mnaenda, msitoe sadaka kanisani, msitoe sadaka, msifanye hiki, fungu la 10, hamna fungu la 10. Na mwingine juzi ameibuka akasema waliotakiwa kutoa fungu la 10 ni makuhani. Ni sawa, wote tunatoa fungu la 10, lakini kasome Biblia yako. Wote sisi katika Agano Jipya tunaitwa nani? Makuhani kwa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka challenge ya neno la Mungu umekuja na makuhani, basi wote katika Agano Jipya sisi ni Walawi, ni makuhani. Kuna mafundisho yanaweza yakakubomoa. Alafu wakati wa kupoteza kibali kwa Bwana, wakati unatamani Mungu akusaidie, unashindwa njia za kufanya. Kasome Biblia. Abili alipata kibali kupitia sadaka. Bwana asifiwe. Kaini alikosa kibali kupitia sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya 6, omba unyenyekevu tena. Msi Mungu akupe unyenyekevu tena. Una kiburi cha kitu, huendi mahali, kiburi hutangulia anguko.
Huendi mahali, usogei. Jifunze sana, kisha kuwa na kiburi ndani yako unapoteza kibali. Sasa ili urudishe kibali, omba unyenyekevu. Alafu acha kuwa mtu wa kujiamulia kutokujali. Hicho ni kiburi kibaya sana. Na kuna siku utadondokea tundu bovu, hutakuwa na mtu wa kukutoa. Omba unyenyekevu. Hata kama wewe ni jasiri na moyo wako unakuonyesha wewe ni jasiri, omba unyenyekevu. Wajasiri wote waliishiaga. Kawafuatilie. Kila kitu kina mwisho. Pointi ziko nyingi sana na muda ni umeisha. Niwape pointi nyingine labda niseme kwa haraka. Omba maombi maalum ya kufunga ili kurudisha kibali chako. Na hii wiki tuna maombi ya kufunga kwa yule anayeweza, sio sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule atakayeweza, sio sheria. Siku hizi 7 za kuanzia kesho mpaka Jumapili unaweza kufunga, lakini sio sheria. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Omba kwa kufunga. Kisoma kitabu cha Zaburi ya 5 mstari wa 12. Soma pale Zaburi ya 5:12. Omba maombi maalum, Mungu akupe kibali. Angalia ule mstari wa 12, kama tumepata tusome. Unasemaje? Kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana utamzungushia radhi kama ngao. Kuna mtu anaona mstari? Mungu anambariki mwenye haki, humpa kibali mwenye haki. Funga na kuomba, tafuta hiyo. Bwana asifiwe. Nenda mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana. Inawezekana umeshushwa, umeondolewa kwenye kiti, vita yako imesha kutoa, huna kibali kwa sababu una vita, na hiyo vita imesha kutoa. Umebaki ni mfanyabiashara, lakini hujakalia kiti cha kibiashara. Umebaki hapo kwenye hiyo ofisi, uko ofisini kweli umeajiriwa, lakini hujakalia kiti chako hapo ofisini. Kwa hiyo huwezi kupata kibali japo uko ofisini, lazima ukalie kiti. Omba maombi maalum. Unataka watu waione biashara yako, waikubali biashara yako, wakuite, ufahamike kila mahali. Omba maombi maalum, rudisha kibali. Lakini unataka kibali, omba hekima. Pointi nyingine, omba hekima. Omba hekima. Pointi ya 8, omba hekima. Kumbuka, hekima hutusaidia namna ya kutumia tulicho nacho, kama ni nafasi, kama ni kitu chochote, ili tupate faida. Sasa omba hekima, kwa sababu hekima huleta kibali. Ukipoteza hekima, umepoteza kibali. Luka 2 mstari wa 52. Angalia Yesu aliendelea katika nini? Hekima. Ukikosa hekima umepoteza kibali. Unaweza ukaibiwa hekima ukaishi tu kama hayawani. Ukiulizwa kitu unaropoka, ukifanya hiki unaropoka. Ukipoteza hekima unapoteza kibali. Angalia anachosema pale mstari wa 52, 1, 2, 3. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Akazidi kuendelea katika hekima. Ukiongezeka hekima, unaongezeka kibali.
Ukisoma Biblia yako, wakati Suleimani anaambiwa na mama yake, kuna maneno ya hekima alikuwa anapewa pale kwenye kitabu kile cha Mithali 3, yaone yale maneno. Anaambiwa utapata kibali na hekima, kiko pale, angalie pale, angalia pale kwenye mstari, mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 3 tu. Mithali za Sulemani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli, kujua hekima na adabu. Ukisoma mlango wa 3, angalia mstari wa kwanza, anaambiwaje mpaka mstari wa 3? Mwanangu, usisahau sheria ya Mungu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako, ndivyo utakapopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hekima aliyokuwa anapewa, anaambiwa usipoteze. Hii hekima ikiondoka, unapoteza kibali, unapoteza akili. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya mwisho, ili kudumisha hicho kibali, mtii Mungu katika neno lake. Mtii Mungu katika neno lake. Acha nikamalize na tatu ombe. Mithali 1 mstari wa 19 anasema, ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai walio nao. Kosa hekima. Ukishaanza kuwa na tamaa, angalia Isaya 1:19. Isaya 1:19, mstari unaujua kabisa huu, lakini tuusome anasemaje. Ni mstari mzuri unaokufahamu wewe. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. 19, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Ukiwa mwenye hekima, hukimbizani tu na vitu vya kidunia, unakubaliana na neno na kuliishi neno. Bwana asifiwe. Litii neno la Mungu. Sasa nataka turudi pale ambapo nimetoka kuzungumza. Kama vita na hila ya adui imepambana na wewe kwenye eneo la kibali, maana yake kuna namna ya kurudisha hicho kibali. Kama kuna laana na vifungo, maana yake huna kibali. Kama kuna wivu, maana yake huna kibali. Kama kuna kiburi, maana yake umepoteza kibali. Kama kuna dhambi, umepoteza kibali. Na kama hukujua wakati na nafasi yako, pia umepoteza kibali. Simama tuombe. Simama tuombe. Nataka tuombe hapa toba, alafu tutaomba rehema kidogo, alafu tutaenda kukomboa hicho kibali kilichotekwa. Wengine wamekatishwa chini, wamewekwa chini, wako kazini lakini hawakalii viti vyao kazini. Wachawi wamesha kushusha pale. Upo kazini ndio umeajiriwa, lakini huna kiti chako cha ajira, huna kile kiti cha ajira. Mandereweseke ripakasatomanda. Jesus Lord, inua mikono yako. Maombi yangu Yangu nifanane nawe, nifanane nawe, ni maombi yangu, ni dua yangu, nikuone wewe, nikuone wewe, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinya, nifanye, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinya, nifanye, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinya, nifanye, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinya, wakinidharau, wakinidharau, wakuone wewe, unifinyange, nifinya, nifanye, nifanye kama unifinyange, finya, unifinyange, nifinya, nifanye, nifanye kama wewe, unifinya, rabayabandalabakora babasa, nifanye, nifanye, nifanye kama unifinya, unifinyange, nifanye kama hallelujah, hallelujah. Oh, wakinitazama, wakinitazama, wakione wewe. Hallelujah, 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 hallelujah. Mwambie Bwana nifanye, nifanye. Hallelujah, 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 hallelujah. Wakinitazama, wakini karabashandaraba kaya mandarabasakara baba. Unaweza kupiga magoti yako saa hii kuomba rehema mbele za Bwana. Omba rehema mbele za Bwana. Wakati tunashirikiana mtumishi wa Mungu hapa, Glory, omba rehema mbele za Bwana. Nena mbele za Bwana. Inawezekana kiburi kimekuondolea. Inawezekana hukujua nafasi yako hapo kazini, hukujua nafasi yako katika Mungu, hukujua nafasi yako hapo kwa mume, kwa mke, hukujua nafasi yako nyumbani kwenu kulingana na ulivyozaliwa, hukujua nafasi yako kwenye biashara, hukujua. Omba toba. Inawezekana wamechukua chansi hiyo maadui wakakuondoa, kama yule binti wa Wakaldayo aliyeshushwa ameketishwa mavumbini.
Mwambie Bwana, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema. Nimetambua niko hapa, nimetambua niko hapa. Ninaomba toba na rehema Bwana, niko mbele zako majira haya.
Yesu, ninaomba rehema.
E Bwana wa rehema, ninaomba rehema, ninaomba masamaha, ninaomba unikubali tena pale nilipopoteza hicho kibali changu, hicho kibali kama mtumishi, hicho kibali kama mtoto wako, hicho kibali kama mtumishi wako, hicho kibali katikati ya familia, katikati ya taifa, katikati ya ukoo, katikati ya kanisa, katikati ya jamii, hicho kibali changu kilichopotea, ninaomba rehema.
E Bwana, ninaomba msamaha mbele zako. E Bwana, ninanyenyekea mbele za uso wako. Baba, majira haya nimepoteza kibali, Mungu wangu, nimepoteza kibali kwenye nafasi yangu ya ndoa, nimepoteza kibali kwenye nafasi ya utumishi, nimepoteza kibali kwenye mazingira ya familia nilikozaliwa, nimepoteza kibali Yesu, niko tena mbele zako majira haya.
E Bwana, majira haya kupitia damu ya Yesu Kristo, naomba rehema, naomba rehema,
Naomba rehema Yesu, ninatubu mbele zako majira haya, maana nimepoteza kibali kwenye nafasi yangu ya kiutumishi, kwenye nafasi yangu ya mama, nimepoteza kibali. Naomba unirehemu Bwana, naomba unihurumie majira haya. Ninatubu kweli mbele zako. Ni kweli Bwana, kiburi kilinitoa, ni kweli Bwana, kiburi kilinitenga na wewe, na kibali kikaondolewa kwenye maisha yangu. Leo ninageuka, leo ninarudi Yesu, leo ninarudi Jehova, nirehemu Baba, nirehemu Yesu, nihurumie Baba yangu, nirehemu Mfalme wa amani.
rehema. Ninaomba rehema, ninaomba rehema. E Bwana, achilia rehema. E Bwana, achilia rehema. E Mungu wetu, achilia rehema, achilia rehema. Turehemu Bwana, tumepoteza kibali cha kibiashara, kibali cha kazi, kibali cha kihuduma, kibali maeneo mbalimbali.
Nimepoteza kibali, nimepoteza kibali kwa sababu ndani yangu kwenye nafasi ambayo nilikusudiwa nimepigwa Bwana, nimeondolewa kwenye nafasi yangu, nimetoka kwenye nafasi yangu.
Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Kandarabababa kayabadabasaya kayabadabakora.
Mungu wa Israeli, kwenye majira yangu nimeondolewa, nimekosa kibali mbele zako.
Omba rehema,
Ninarudi naomba rehema, ninageuka naomba rehema, ninashuka naomba rehema, ninanyenyekea kwako.
omba rehema, omba rehema. Ukiwa umepiga magoti yako, omba rehema juu ya kibali cha kiuchumi.
Rehema Baba, rehema Baba yangu, nirehemu Mungu wangu, nirehemu Mungu na yangu.
Oh, uchumi wako umebomoka, umepita mahali, uchumi wako umeharibika. Omba kibali, omba kibali, omba kibali.
Tumepoteza kibali kwenye nafasi.
Rapaka, rapaka.